Yes, tunaendelea na kama nilivyokueleza kwamba watu wengi katika industry ya entertainment, watangazaji, ma DJ, you name it, ma producers leo wapo hapa. Na pembeni yangu ambaye yuko nami hapa ni Lil Ommy. Lil Ommy, sasa hivi unawakilisha nini?
The Switch, Big Sunday Live, Wasafi FM, Wasafi Media actually.
Okay, and you're doing a great job.
Yeah.
Hongera sana.
Shukran sana bro.
Labda Cpwaa, wewe ni miongoni mwa watu ambao utakuwa unamfahamu vizuri kwa sababu watu wote ambao tuko katika entertainment industry tunamfahamu.
Yeah.
Unamwelezea vipi?
Kiukweli ni pengo kubwa kwenye industry. Cpwaa amekuwa ni kama definition ya cool kids kwenye industry, ile kuleta mambo mapya. Yeye ndo alianza kutambulisha vitu kama zile single button. Cpwaa ni moja kati ya watu ambao alifungua milango kwenda kimataifa, akaenda South Africa, akafanya vizuri kule Big Brother. Alienda akamchukua director hapa nyumbani, Adam Juma, wakaenda South Africa, wakashoot video, akaanza kwenda international. Kwa hivi ni vitu ambavyo alikuwa anavifanya years ago, lakini baadaye ndio sasa hivi tunaona ni kama trend kwa wasanii wapya. Kwa hiyo ni kama vile aliset trend na kitu alichokifanya kinaishi mpaka leo. Lakini alikuwa versatile, hicho ndio kitu ambacho mimi nakimisi. Kila aina ya mziki Cpwaa unampata, kwenye Bongo Flava unampata, kwenye dancehall unampata. Baadaye tukamfahamu kama Crunk Master, akaintroduce Crunk na ikawa kubwa Bongo. Lakini hata miziki mingine ilivyokuwa ikija ikibadilika, alikuwa anaenda anabadilika kutokana na aina ya mziki. Kwa hiyo alikuwa ni package ya msanii, hakuwa ni msanii ambaye utamcategorize kwenye sehemu moja. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo kavifanya kwenye game, lakini pia ameweza kuonesha kwamba kipaji alichokuwa nacho alikifanyia biashara, kwa maana ya kwamba alichukua knowledge yake ya IT akaichanganya kwenye mziki, akaanza kuleta vitu vya mitandao. Kwa mfano YouTube akafungua sijui Facebook kipindi hicho, akafungua zile kwa MySpace kipindi hicho. Kwa hiyo alianza kuhusisha mtandao na kufanya biashara kwenye mziki. So nadhani ameintroduce vitu vingi sana, labda vingine watu wanavisahau
Ni kweli kabisa na Cpwaa ni miongoni mwa watu katika industry hii ya entertainment, hata tutamiss sana.
kabisa.
Tutamiss sana. Labda vijana, vizazi vijavyo, unawaeleza nini kuhusiana na trend ya maisha ambao ma legend kama hawa akina Cpwaa walikuwa wameishi na wao labda wanatarajiwa kuishi namna gani?
Nadhani ni kwanza ni kushukuru Mungu kwa talent ambayo anakupatia, lakini kingine ni kufanya biashara na talent ambayo uko nayo na kuifanya talent yako kuwa biashara, na kingine ni kwamba jitoe kwa moyo wako wote, fanya kitu kwa mapenzi yote. Cpwaa alikuwa ni msanii ambaye amejitoa kwenye industry, ukimtafuta saa 8 usiku muda wowote ule, yani yuko available na anashiriki karibu na kila watu katika industry. Kwa hiyo alifanya kile ambacho alitakiwa kukifanya, na moja kati ya quote ambayo mimi naipenda sana inatoka kwa Tupac ni kwamba kabla hujaondoka duniani hakikisha umefanya kile ambacho Mungu kakutuma ukifanya. Ndio hicho ambacho Cpwaa akakifanya. Alijitoa sana kwenye industry, ameintroduce mambo mengi. So kwa vijana, kama una kitu usiseme utafanya kesho, kwa sababu kesho haijawahi kufika. Fanya leo.
Rest in peace, Cpwaa.
Yeah.
We'll always miss you forever.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.